Kule kwenye jamii kuna maneno yetu tunazungumza. Sasa yale mengi huwa yanaleta uharibifu. Kijamii tunasema hivi, kinachowasumbua kwa mfano vijana ni pisi kali. Ushawahi kuisikia hiyo lugha?
Nimewahi kusikia ila naweza ukaifafanua kwa
Pisi kali ndio huwa zinafanya sasa vijana washindwe kutambua Muumba na kumtumikia Muumba. Sasa ukitaka kunyosha kuishi maisha mazuri salama, wewe tumika na Muumba, achana na pisi kali. Ukiona umefikia hatua, tafuta pisi ya kwako kali, afu tulia.
Huko hakuna mateso, hakuna kupigana wala shida hazipo, ni raha tu umilele wote. Nawaambia waingie kwenye agano.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Naitwa Tunu Halisi. Lango la leo ni kustareheshwa. 21 Kisleu ni agano la Tunu na Kibali. Namshukuru Chanzo Halisi hata kwa kufunga ili agano ni kusudi. Nafurahi mno mno, namshukuru Chanzo Halisi kwa hilo. Huko hakuna mateso, hakuna kupigana wala shida hazipo, ni raha tu umilele wote. Nawaambia waingie kwenye agano.
Sasa unaliambia nini kanisa halisi ambao wamekulea na leo umeingia kwenye hatua?
Namshukuru baba halisi, namshukuru mama halisi ambayo wamenilea. Kwa kweli na furaha nashindwa kuelezea.
Na
Chanzo Halisi awabariki mno mno. Nitaendelea
waimbaji unawaambia nini?
kumtumikia Chanzo Halisi.
Na waimbaji unawaambia nini?
Waimbaji waendelee kumsifu Chanzo Halisi.
Unamwambia nini Kibali?
Niseme Chanzo Halisi amtunze umilele wote.
Naitwa Kibali Halisi. Namtukuza Muumba kwa ajili ya lango la leo, lango la 21 Kisleu, lango la kustareheshwa. Leo kufanyika utimilifu wa agano la Kibali na Tunu. Namtukuza Muumba kwa ajili ya jambo hili. Siri iko moja tu, ni kutambua kusudi. Ili utambue kusudi, lazima utambue kuna Muumba. Ukitambua kuna Muumba, unatekeleza lile kusudi la Muumba. Ukitekeleza kusudi la Muumba, lina misingi yake. Sisi kanisa halisi, misingi ya Muumba iko mitatu. Sawa? Sisi tuna upendo usiobagua. Sisi tunapewa uelewa kuhusu amani. Amani, upendo usiobagua na kuzalisha kwa haki. Ukiyatimiza haya mambo matatu, hakuna jambo lolote utakaloliona gumu mbele yako. Utakuwa umefuata misingi ya Muumba. Kila kitu kitakuwa rahisi tu kwako. Kwanza kusudi kabisa kuu la agano hili ni kutumika na Chanzo Halisi. Mimi natumika na Chanzo Halisi na Tunu anatumika na Chanzo Halisi. Kwa hiyo sitakuwa na haki ya kuingilia maamuzi ya Tunu kuhusu kutumika na Chanzo Halisi. Nitakuwa na haki ya kumshauri tu. Nikimwambia aache kuimba afu na mimi akaniambia niache kuendesha safu yangu, tunaelewa kwa nini tuko hapa. Tumeamua kutumika na Chanzo Halisi. Kwa mimi sifikiri kama kuna kati yetu hapa Atakuwa na utaratibu mwingine nje ya Muumba, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutumika na chanzo halisi. Labda nizungumze kijamii. Kule kwenye jamii kuna maneno yetu tunazungumza. Sasa yale mengi huwa yanaleta uharibifu. Kijamii tunasema hivi, kinachowasumbua kwa mfano vijana ni pisi kali. Ushawahi kuisikia hiyo lugha?
Nimewahi kusikia sikia ila naweza ukaifafanua kwa
Pisi kali ndio huwa zinafanya sasa vijana washindwe kutambua Muumba na kumtumikia Muumba. Sasa ukitaka kunyosha kuishi maisha mazuri salama, wewe tumika na Muumba, achana na pisi kali. Ukiona umefikia hatua, tafuta pisi yako kwako kali, afu tulia. Vijana mimi nawaambia jambo moja tu la muhimu, watafute sehemu kuliko na ibada ya kweli ya amani, uzalishaji na upendo usiobagua. Hakuna kitu kitamsumbua. Wachane na ibada za ovyo ovyo, ndio zinawapoteza vijana. Wanaogopa mambo mengi kwa sababu ya aina hizo ibada. Tafuta ibada ya aina moja tu, sehemu ambayo kuna fundishwa amani, sawa, upendo usiobagua na kuzalisha kwa haki. Kule utakuta kuna uelewa, kujitambua, kujifahamu na kujikubali. Hakuna gumu kwako. Nalishukuru Kanisa Halisi, maana Kanisa Halisi limenifanya niishi maisha ya tofauti kabisa na yale niliyokuwa nafahamu mimi. Kwa mimi maisha yangu yote nalishukuru Kanisa Halisi. Hata vijana na wa makanisa na vichwa kwa lugha za kule, wasichana, wavulana, wake mme, tafuta Kanisa Halisi, utapata misingi ya kuishi kwa amani.
Namtukuza Muumba, niko safu ya agano Kanisa Halisi. Vijana wanapokuja hapa zaidi sana tunawafundisha kumjua yeye aliyowaumba, na yeye aliyowaumba na kanuni zake. Kwa kijana akikubali kuishi kanuni za Muumba, basi lile agano linakuwa ni agano la utajiri, na ndio maana tuna agano la utajiri halisi, tena ule udumuo. Halafu vijana wakija hapa lazima tuna malango 12 10 ya kuwafundisha. Wakishafahamu, tukikuta wanauelewa ile sauti na uitikio la sauti, basi wanapitia zile kanuni na prosesi zote, hatimaye wanakuwa kichwa na kanisa. Wito ninaotoa vijana wamkimbilie Muumba ambaye ni chanzo halisi, watakuwa salama.
Kwa kweli kwanza nimshukuru Muumba kwa hapa, kwa kweli ni agano la kwanza kusimamia. Namshukuru Muumba kwa kibali hiki, kwa sababu tuna mwaka mmoja tangu Baba Halisi atangaze kwamba hakutakuwa na maagano wala sherehe zozote ndani ya kanisa, tukilenga kumtangaza Muumba. Lakini sasa leo agano limefunguliwa na mimi na kanisa tumekuwa limbuko kuja kusimamia ile agano, na agano tuliosimamia la Tunu na Kibali. Kwa tunamtukuza Muumba, hata hizi uhalisia wa Tunu na Kibali kusimamia sio kitu kidogo. Na namshukuru Muumba, pamoja agano lilikuwa na vita kidogo, pambano lilikuwa si mchezo, lakini chanzo halisi ametuvusha. Ndio. Kwa vijana wanaoingia agano la kichwa na kanisa, kwanza wajue hili ni agano la kichwa na kanisa, hii sio ndoa. Wengi wanajua hii ni ndoa. Hili ni agano la kichwa na kanisa. Agano la kichwa na kanisa tukiwa na maana kwamba Muumba ndiye anayeleta agano la kichwa na kanisa, kwa sababu ndoa ilishaharibika tangu pale tunajua bustani ya Edeni, lakini kwa uhalisia iliharibika tangu moyo wa mwanzo, lakini wengi tunajua kwa Adam ndiko ilikoharibika, na mimi niende kwa level hiyo. Kwa tangu ilipoharibika ndoa haikuwahi kutengenezeka, na asilimia karibu 98 matatizo duniani ni ndoa. Sasa tunamshukuru Muumba, sisi ameleta agano la kichwa na kanisa. Kwa maana basi wito wangu kwa vijana, kama alivyozungumza Kibali kwamba waje kwa chanzo halisi, ndio kuna agano la kichwa na kanisa, na Tunu alizungumza kwamba kwa kanisa halisi ni raha tu, hakuna shida, ndio hicho.
Kwa wito wangu kwa vijana ndio tu kwamba waje kanisa halisi. Mimi ni mtekeleza sauti, nasimamia mkoa wa mamlaka ya kulinda moyo, zamani Njombe, na majina yangu naitwa Shamba Zuri Halisi.
Shukrani sana.
Tunamshukuru Chanzo cha Mema na Mazuri kwa ajili ya kusimamia hili agano la Tunu na Kibali, maana tumekuwa limbuko sasa kwa ajili ya hili agano. Na napenda kuambia kuwa wakaendeleze maisha na pia wapendane, Chanzo Halisi awazidishi. Mabinti na vijana nawahusia kuwa hii sio ndoa kusema kuwa labda wakiingia ndani ya agano la kichwa na kanisa labda wanafikiri kuna vurugu, labda kupigana, kutukanana, nini ugomvi, hakuna. Hii ni agano la kichwa na kanisa, ni raha tupu, hakuna shida na raha. Kwa majina naitwa Nuru Moja Halisi, ni mama mtegea sauti wa mamlaka kulinda moyo Njombe zamani.
Heri tuliokombolewa na Chanzo Halisi. Uhalisi yangu au jina langu naitwa Utulivu Halisi. Ni mshukuru Muumba kwa ajili ya ukuu wake juu ya agano ambalo limefanyika leo. Agano limemheshimisha Muumba, na sio kumheshimisha Muumba tu, hata jamii na taifa, hata ndugu na jamaa, wazazi, binti na kijana wakichukua hatua ya kumshirikisha Muumba mahusiano yao hata kufikia agano moja halisi. Huko kwenye dini na madhehebu akasema ndoa, lakini ndoa matokeo yake inakuwa ndoana kutokana hakunaga upendo halisi, upendo wa Muumba. Kwa hiyo nachotamani kusema kwa vijana, wajifunze kuchukua utaratibu. Kibali na Tunu wamechukua utaratibu, hawajamwaibisha Muumba. Kivipi nielezee kuchukua utaratibu? Kwa sababu vijana wengi wameshindwa kuchukua utaratibu, wanachukuana kwanza, wanaishi, wanaharibu ule uhalisia wa sauti ya Muumba alivyokusudia kwamba binti atoke kwao alafu na kijana atoke kwao, wawe moja badala ya mbili. Na mara nyingi wakifanya hivyo wanaishia njiani, hawawi na mwendelezo wa maisha mazuri. Ila wakichukua utaratibu, wakimshirikisha Muumba na kiongozi wa kituo na baba halisi na mama halisi na mnara mmoja halisi, huko ndiko kumheshimisha Muumba au kumletea heshima. Naweza nikatumia kumheshimisha, wengi wasielewe, lakini kumletea heshima nani? Muumba. Kwa hiyo kila mmoja aliye kijana na binti asiwe na haraka ya maisha ya kuolewa au kuoa, ya kwamba asubiri majira. Sasa wengi wao wanashindwa kusubiri majira, ndio maana wanachukua njia za mkato. Lakini wakisubiri majira huku wakiwa wanashukuru na kuinua kusudi juu ya maisha yao, basi wanafikia kwenye kusudi zuri kabisa bila shida yoyote, na kwamba huwezi kuogopa tena kuwa na agano kwa sababu umemshirikisha Muumba au umesubiri majira. Ni hicho ambacho nakazia zaidi, ya kwamba katika Mithali 31 ndipo ambapo binti akisubiri majira na kijana akisubiri majira ataiona Mithali 31 iko vizuri, kwamba mke mwema nani awezaye kumwona, au kanisa mwema nani awezaye kumwona. Anaona na yule ambaye amekusudia kufuata utaratibu na ambaye amekusudia kuliinua kusudi la Muumba kuhusu kumpata kanisa au kumpata kichwa. Kwa Kibali na Tunu, naomba nikazie ile Mithali 31 na nikazie pia Zekaria 14:9 kwamba ile moja ya Muumba wasiache. Maana kwenye hiyo Zekaria 14:9 ndipo palipo na upendo uliopitiliza, ndipo palipo na amani, ndipo palipo na uzalishaji kwa haki, ndipo palipo na burudiko, ndipo palipo na mwendelezo wa agano hilo bila ukomo, na mauti haitakuwepo mahali pao. Kwa hiyo nawatakia maisha mazuri kabisa, Tunu na Kibali.
Kupitia sauti ya Muumba mwenyewe ambayo Baba Halisi ameshatamka baraka nyingi ya kwamba lazima mtazaa na kuongezeka na kuzidishwa iwapo mtazidi kukaza kumpenda Muumba na kuzidi kukaza kuishi sauti na kuzidi kukaza kuitendea haki safu ambayo Chanzo Halisi amewapa.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.